Nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Mchungaji Murage, na hudumu katika kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya pande wa Seria, na huo mwenye ameondoka ndiye Reverend wangu, na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Na pia mimi ni mzaliwa wa hii area, kwa sababu mimi ni wa hapa Thigio. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa jina naitwa Beatrice Muthoni wa Maina. Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Na hudumu kule Kajiado Presbytery Kitengela Parish kama mzee wa kanisa, lakini nyumbani ni hapa Ngarashi tu. Hapa Kefa ni rafiki yangu, tulisoma na yeye Mwenje, na after Mwenje bado tumekuwa marafiki, na pia mam ni rafiki yangu. Kwa hivyo niko nyumbani. Bwana wabariki sana.
Bwana asifiwe. Na mimi jina langu naitwa Mugo Gachagua, nampenda Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Mimi nahudumu kanisa ya Presbyterian, Presbytery inaitwa Nairobi North, kanisa inaitwa Sukari Parish. Mimi hapa niko nyumbani kwa sababu Kefa na aliyetuasha Alice na pia aliyetuasha pia Macharia. Tulikuwa marafiki sana tukiwa watoto, na nikija hapa kumtembelea Kefa, mtu mwenye alikuwa sana natualika ni Alice. Yangu ni pole kwa familia hii, mama na watoto wake Kefa. Kefa tulisoma na yeye kule Mwenje na pia Kapenguria. Kefa, kwa hivyo tuko na historia kubwa sana na yeye, na pia ni kifamilia, familia yangu na yeye ni marafiki sana, na kwa hivyo pia mimi nawapa pole kama familia. Mungu azidi kuwapa nguvu na aweze kuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki.
Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gladys Gathoni wa Gĩtonga, ndĩ retired elder, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ anguĩrĩire harĩa mũtharaba-inĩ nĩgetha ngagĩa na muoyo. Ona rĩu no ndĩrakena nĩwe nĩ ũndũ nĩwe ũnjigĩte muoyo nginya kahinda-inĩ gaka. Ngaugua ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa waugire, ndingĩhota gũgũcokeria ngatho Mwathani, no ningĩ nĩndakũhoya ũndeithie gũtũra ngwendete na ngũiguaga. Niĩ thomaga kanitha ũrĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ, parish ĩtagwo Nyamaceki, na ĩrĩ thĩinĩ wa Nyeri Presbytery, na kanitha ĩtagwo Kangemi, no gwitũ nĩ Ũthaya handũ hetagwo Kagere. Mũciĩ ũyũ ndirĩ mũgeni mũno, no ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũndehe, na ngauga atĩ Ngai witũ atuĩke wa kuonekanĩra bamĩrĩ ĩno, na athiĩ na mbere na kũmeka wega o toguo tũrakiuga, tondũ Ngai oka arũgama nao, kĩeha nĩ gĩkũnyiha, na mone Ngai ti kũmathũra, no amendete, tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, nĩwe mwene muoyo, na nĩkĩo tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wake. Mwathani arogocwo na amũrathime.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie mkono kama unaniona. Asante, ubarikiwe. Majina yangu ni Mchungaji Githoi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mhudumu wa kanisa linaitwa Elim Hope and Victory, liko hapa Seria. Kwa niaba ya familia hii, mama yetu, ndugu zetu na dada zetu pamoja na watoto wao, naleta rambirambi zangu na kuambia kwamba Bwana anawafariji, atazidi kuwatia nguvu na atawapa neema ya kuendelea hata katika wakati huu, katika jina la Yesu. Bwana wabariki sana.
Asante, tutasikia tukisomewa neno alafu tupate kusikia kwa mahubiri. Neno letu ni 2 Timothy chapter number 4 verse 1 to 8. Timotheo wa pili mlango ni wa 4 mstari ya kwanza mpaka mstari wa 8.
Bwana asifiwe. Anajua tuko watu wa lugha nyingi, kwa hivyo nitasoma na Kiswahili. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango ni wa 4, mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 8. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari, Wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho ya uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri kwa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa nimemiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipinga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali ni watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana na ibariki neno lake.
Asante.
Njĩtagwo Mũcai wa Mwaũra. Jesu nĩ ahonoketie, nĩ ndĩramũgoca na ngamũkenera ona ihinda rĩrĩ agĩtũkinyĩirie, tondũ niĩ anginyĩirie rĩo ahonoketie. Ndĩ mũtungatĩri retired na ndaritaĩire parish ĩno ya Ng'arua mĩaka 3 mĩthiru. Kiuge pole sana kwĩ nyina wa Kefa na family ĩrĩa andũ megũtigwo nĩ ũmwe wao maramenyerete kũmuona. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ithuĩ arĩa tũkĩte tũtingĩhota kũigua ũrĩa maraigua, tondũ nĩo moĩ mũndũ ũcio ũramathekagia, ũcio ũrarĩ gĩkeno kũrĩ o, ciana iria itigĩtwo nĩ mami wao. Ithuĩ tũtingĩhota biũ biũ, nĩguo nĩ tũkũmahoera, nĩ tũkũmomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, no ũrĩa maraigua tiguo ũrĩa tũraigua tiguo maraigua, o nĩ maraigua ũndũ mũrikĩru. No rĩrĩ, Ngai nĩ ekũgĩa hamwe na ithuĩ, na no tũgũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha Ngai amũhe hinya, amũhotithie gwĩka maũndũ marĩa makiugĩrwo oro haha, tondũ njugaga Ngai nĩ aiguaga maũndũ marĩa tũkoragwo tũkiuga twĩ mbere yake. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmũhe hinya na ũhoti wa gũtũma ciĩranĩro cia ciana icio ikinyanĩre. Rekei tũhoe. Ngai witũ na Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkũnenehia nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũgĩa ngwatanĩro ya kiugo gĩaku. Gĩtĩkĩre gũtwĩra ũrĩa ũkwenda, na ũrĩa ũgũtwĩra Ithe witũ, tũma wonekanage ũkiuma mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩgetha arĩa othe matuona matũigua makagocaga rĩtwa rĩaku. Kĩaranĩria na ithuĩ nĩ ũndũ tũrahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩmwe kũrĩ andũ mathiaga na njĩra makĩyaragĩria, ũkaigua mũndũ arathiĩ na njĩra akĩyaragĩria, ndũngĩmenya nĩ atĩa aroiga, no mũndũ akĩyarĩria githĩ tiwe ũkoragwo akĩĩra, nĩwe ũkoragwo akĩĩra maũndũ. Na ũmũthĩ ndĩrenda twĩyarĩrie, o mũndũ eyarĩrie, wĩyarĩrie, no nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkwĩyarĩria, tondũ acio magĩthiaga na njĩra makoragwo moĩ nĩ atĩa maroiga. Wĩyarĩrie. Mũrũ wa Ithe witũ Paũlũ, onakorwo kuma mũhari wa mbere nginyagia mũhari wa gatandatũ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ gĩcigo gĩa kana harĩa twathomerwo, aragia maũndũ eraga mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Na tugaga marũa ma kerĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ gwĩ Timotheo, na to ma kerĩ ona mara ma mbere, akoragwo akĩgaya, tondũ orona haha tũramũkorerera akĩra mũndũ ũgwĩtwo nĩ kwĩgaya aregaya, arera nĩ kwĩra arera Timotheo, tondũ twathomerwo o harĩa mũhari wa mbere na wa kerĩ woiga atĩrĩrĩ, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ate ndukunoga. Haya, thank you muno, thank you muno nĩ ũkĩndehera iburi. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo eraga mũndũ ũgwĩtwo Timotheo kiugo gĩkĩ amũrutĩte etĩkĩre gũkĩhunjia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru. Kulihubiri neno la Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Maana kuna wakati unaofaa ni wakati kama huu ambapo tumekusanyika pamoja. Wakati usiofaa ni wakati umekwenda umemkuta mtu na mnasafiri pamoja, unaanza kumwambia. Ni wakati ambapo unawakuta watu ambao hawako tayari, lakini wewe uko tayari, unawahubiria. Huo ndio wakati ambao kulingana na wao, kwako wewe wakati huo unafaa, lakini kwao hao ambao umewakuta ni wakati usiofaa. Hĩndĩ ĩrĩa wakorerera andũ oro ũguo matikwĩharĩrĩirie kũhunjĩrio, wambĩrĩrie kũmahunjĩria harĩo matikwĩharĩrĩirie, no we mũhunjanĩria nĩ wĩharĩirie. Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Timotheo arerwo ũhunjagie kiugo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru. Na hĩndĩ ĩrĩa ũramahunjĩria ũmakanie na ũmarũithie, nĩguo arerwo, na maũndũ macio mothe ũkĩmeka ũmeke na njĩra ya ũhoreri. Aikũrũka akinya mũhari wa 7, hau niho ndĩrenda kwaria mũhari wa 7 na wa 8. Nataka kuongea juu ya aya 7 na ya 8. Aya 7 imesema hivi. Sasa Paulo alipofika hapo pale mbeleni alikuwa anaongea na Timotheo akimwambia jinsi ya kufanya, na hata yeye mwenyewe akaambiwa jinsi ya kuishi maisha yake mwenyewe. Lakini alipofika hapa sasa akajielekeza mwenyewe, akajielekea yeye mwenyewe. Akija mũhari wa 7 akĩĩrora we mwene. Koguo akiruta ũira wake, akatoa ushuhuda wake wa maisha yake. Na ndio sababu sasa nasema ya kwamba ni vizuri sasa tujitolee ushuhuda. Wĩrutĩre ũira, ũira wa ngoro yaku, ũira ũrĩa ũmenyerete kũrutĩra andũ angĩ, ule ushuhuda ambao umezoea kuwatolea watu wengine, hebu na ufike wakati ujitolee wewe mwenyewe. Unajua kujitolea ushuhuda huwezi kujidanganya. Ũkĩĩrutĩra ũira ndũngĩĩhenia we mwene, tondũ ona wehenia o we mwene no ũkwĩra nĩ ndahenania, tondũ nĩwe ũrerutĩra ũira. Andũ no makũrutĩre ũira, na rĩmwe andũ no makũrutĩre ũira ũrĩa ũtarĩ guo, na rĩmwe ona nĩ tugaga ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa tũroimagaria arĩa mathiĩte mbere itũ, rĩmwe nĩ tũkinyaga tũkaruta ũira ũrĩa ũtarĩ guo, ũira ũrĩa ũtarĩ guo. Ona rĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa twĩ naguo ũgakora andũ mararutĩra mũndũ ũngĩ ũira ũrĩa ũtarĩ guo, either ũkorwo wĩ mwega kana ũkorwo wĩ wa gũgũthũkia. Andũ manaruta ũira makĩenda gũthũkia rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ manaruta ũira makĩenda kuga mũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ mwega. No rĩrĩ, we ũkĩĩrutĩra ũira, unapojitolea ushuhuda wa maisha yako hutajidanganya, maana wajijua, tondu nĩ weũĩ nĩ ndĩũĩ. Rĩu niĩ ona andũ angĩ mangĩkĩruta ũira wa wega wakwa kana ũru wakwa, mũndũ ũrĩa wĩna ũira ũrĩa wĩ wakwa, ũrĩa wĩ wakwa nĩ niĩ. Mimi ndimi niliye na ushuhuda ambao unanihusu, tondu ndingĩhenia na henia Ngai. Lakini naweza toa ushuhuda wako nidanganyane, lakini Mungu anajua ya kwamba nimedanganya. Kwa hivyo ni vizuri kutoa ushuhuda ambao wĩrutĩre ũira ũrĩa ũramenya atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ mbere ya Ngai nĩ ũkũmwĩra guo. Paulo akasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeutimiza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali Na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega. You see, mbara ĩrĩa nĩ njega nĩ ndĩmĩrũĩte. Ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Rĩu araruta ũira wake na akoiga atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa njĩkĩte no gweterera njetereire thũmbĩ. Na akoiga na to niĩ nyiki ngaheo, o hamwe na arĩa angĩ oro nao arĩa nao marũĩte mbara ĩrĩa njega, tũkaheanĩrio hamwe. Wakati mwingine ni vizuri kujiuliza maana tondu Ngai no egũka ta ũrĩa ngugĩte. Mungu atakuja. Wale tulio hai wakati huu, kabla ya siku kufunuliwa, siku yenyewe, siku ambayo tarumbeta zitalia, ni lazima tutakuwa na watu wakiondoka. Na ni jambo ambalo liko katika siri, jambo ambalo halijulikani. Aijua siku hiyo, hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba yule aijua siku hiyo ni Mungu pekee, ni Baba pekee aijua siku hiyo. Kwa hivyo ni jukumu la wale ambao wanaoisubiri hiyo siku kukaa kana kwamba wanaingoja, ũikare na wonekane atĩ mũthenya ũcio nĩ wetereire, mũthenya ũcio wa gũcoka kwa Mwathani witũ Jesu. Lakini wengine mnajua tunaishi maisha ni kama kwamba hapa ni kwetu, gũkũ tarĩ gwitũ. Ti ũru gũikara ũguo, nĩ tũikare tondũ nĩ gwitũ ihinda rĩrĩ twĩ narĩo, no ikara ihinda rĩrĩ twĩ narĩo wĩiguĩte ũkĩmenyaga atĩ he kũndũ kũngĩ ũgathiĩ. Wĩrutĩre ũira uge, ũkoiga atĩrĩrĩ, ndĩna Ngai, nina Mungu, maana nimefanya hivi, nimetembea hivi, tumekuwa na nani. Niĩ ndĩ wa Ngai tondũ mũthiĩre wakwa, mwĩkĩre wakwa, andũ arĩa ndĩrathiĩte nao, arĩa ndatinda nao mũthenya ũyũ, othe nĩ monete Ngai thĩinĩ wakwa. Paulo akĩra mũndũ ũgwĩtwo Timotheo, niĩ we ndegaĩra, we ndera ũhunjagie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru, o we ndera ũkanagie andũ na wĩonanagie biũ biũ atĩ wĩ mũndũ wĩnyihĩtie. Niĩ ndakwĩra ũguo, nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega. Nĩmwe ciugo ici kaingĩ nĩ tũmenyerete kwandĩkĩra andũ kabuku-inĩ ta gaka twathomerwo rũgano. No Paulo ti kwandĩkĩrwo andĩkĩirwo nĩwe weyugĩire, na neyugĩire e muoyo, tondũ nĩamenyaga hau igũrũ nĩoiga atĩ nĩarona mũthenya wake nĩarona nĩũkuhĩrĩirie. Alijua wakati wake unakaribia, si kwa sababu ya ugonjwa, lakini aliona ya kwamba, anasema ya kwamba anaona damu yake sasa inakaribia kumwagwa. Kwa hivyo alikuwa akiona dalili za yeye kuuawa, na aliuawa kwa ajili ya neno. Kwa hivyo akatoa ushuhuda wake kabla ya jambo hilo kufanyika. Tondu ũrĩa wĩ mũici rĩu no ũkĩrute ũira, wĩrutĩre ũira ũkoiga ndĩ mũici, ndĩ mũragani, nĩ niĩ hũrithanagia andũ. Ũcio nĩ ũira, huo ni ushuhuda ambao unaweza kuutoa, maana sisi waweza kutuficha, ona niĩ no ndĩmũhithe, hata nami naweza kuwaficha, lakini yule aionayo roho ndani, ũrĩa wonaga na kũu thĩiniĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũhitha, nĩ arakuona. Ona kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũikaraga, ruta ũira wakuo, nĩwe ũtũmaga thayũ wonekane kana nĩwe ũtũmaga mbara ĩrũo. Tondũ mĩciĩ-inĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa marahũraga mbara, na mĩciĩ-inĩ no kũrĩ andũ arĩa matũmaga thayũ ũtũre kuo. Nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ ũkĩrutĩra ũira, ĩ nĩ niĩ ndĩratũma gũkũ gwitũ kũrũo, nĩ niĩ ndĩratũma gũkũ gwitũ kũrĩrwo? Tondũ akorwo gwĩ kũndũ kwĩna thĩna nĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ, na mathĩna macio maronekana nginya mĩciĩ ya Kristiano. Andũ maroiga nĩ moyaine na Ngai.
Rĩmwe nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndũmaga thayũ wonekane kana nĩ niĩ ndũmaga mbara yonekane? Nĩ niĩ ndũmĩte gwitũ kũhane ũguo kũhana? Waima kũu ũcoke ũke matũũra-inĩ. Ukija vijijini tena unawakuta Wakristo ni wengi kule vijijini, lakini kama tukiuliza chifu hapa, tumuulize ni watu wangapi ambao huwa wanapeleka kesi kwake, na hata kwa wachungaji ambao ni wa sehemu hii. Naongea hapa kwa sehemu hii kwa maana ndipo tulipo. Ukiangalia wale ambao wanapeleka kesi ni wale ambao wanajiita Wakristo, na ndio sababu nasema jitolee ushuhuda wako, ili ukiwa ni ushuhuda mbaya utengeneze. Umepatiwa nafasi ya kuutengeneza, uhetwo ihinda rĩa gũthondeka ũira ũcio, nĩgetha akorwo no ũthũkagia kwanyu ũthondeke ũgĩe na ũira mwerũ. Akorwo no ũtũmaga kwanyu kũgĩe na thayũ, Mwathani arogocwo, kũrotũra na thayũ ũcio. Akorwo no ũtũmaga itũra, labda ndio unasababisha huku vijijini kuwa na shida, maana wengi wamezoea kuwachochea wengine, wao wako mbali lakini wanawachochea wengine. Na mnajua Mswahili husema siku za mwizi ni 40. Lakini sio lazima iwe 1, 2, 3 mpaka ufike 40. Siku zinaweza kuwa ni 3, 5. Unajua kwa Mungu mwaka mmoja ni kama miaka 1000. Miaka 1000 ni kama mwaka mmoja. Kwa hivyo sio lazima ziwe siku 40. Unaweza kushikwa ukiiba siku ya 10. Nasema hivi, wale ambao wanachochea shida ambayo tulio nayo katika nchi yetu, kuna siku itakapofika. Maana noga megũgĩtũra kũu nginya tene na tene. Hawatadumu huko. Kuna wakati watarudi, kuna wakati watajulikana ni akina nani hawa ambao ni wachochezi. Na nimesema wachochezi wako mahali pengi, nyumbani, vijijini na hata mahali watu wapo. Hata wakati tuko na strikes kule katika mashule, kuna wale wachochezi ambao wanachochea wengine kugoma, huwa wapo. Lakini kuna siku itafika, siku moja utajulikana wewe ni nani. Kuna wachochezi, naongea juu ya wachochezi. Ujiangalie, ujiangalie wewe ujiangalie. Utoe ushuhuda wako, uone kana kwamba wewe ni furaha ya watu wengine. Nĩ ũtũmaga andũ arĩa angĩ makene kana nĩ ũtũmaga andũ marĩre? Nĩ ũtũmaga andũ mahota gũkinyũkia wega kana nĩ ũtũmaga andũ maremwo nĩ gũthiĩ? Jua ya kwamba kuna wakati utakaofika. Lakini ndugu yetu Paulo akatoa ushuhuda wake, akasema mimi wewe Timotheo ukiniangalia, mimi nimevipiga vita vikamilifu, mwendo wa imani nimeukamilisha, mbara nĩ ndũĩte ĩrĩa njega, rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio rĩ ndĩrũthiĩte wega, ona ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, mafundisho ya imani nimeyaweka. Na korwo twekĩra ũrutani ũcio wa wĩtĩkio korwo wakorwo ngoro-inĩ citũ na umagĩre ũkonekanaga mũtũrĩre-inĩ witũ, Ngai arĩonekanaga e hamwe na ithuĩ, Ngai arĩonekaga gwitũ mĩciĩ. Rĩu ona twatigwo nĩ arĩa mathiĩ mbere itũ, tũkamenyaga atĩ he mũthenya tũgacemania, he mũthenya tũgacemania. He tribute ĩthomirwo haha, ndiraririkana no oiga Nyawĩra akageithie baba na brother. Rĩmwe arĩa rĩrĩa twatũra tũrĩ athingu, mũmenye tũgacemania kũrĩa kũrĩ athingu, na nĩ tũgakora acio mathire mbere itũ. Hĩndĩ ĩrĩa twamenyerera ũrutani ũcio ndĩroiga ũrutani wa wĩtĩkio twaũmenyerera twĩ gwitũ mĩciĩ, twĩ gwitũ matũũra-inĩ, twĩ gwitũ kanitha-inĩ o kũrĩa tũrĩ, hakoragwo hena guarantee atĩ nĩ tũgacemania, nĩ tũgacemania kũu tũgathiĩ, nĩ tũgacemania. Onakorwo gũtigakorwo baba na mami na maitũ na mũtumia na kĩ, no ũkamenyaga ũyũ akĩrĩ we warĩ baba witũ, Twĩna kũrĩa na kũrĩa thĩ twarĩ. Ũyũ akĩrĩ warĩ mami, ũyũ akĩrĩ warĩ mwana wakwa. Nĩ tũkamenyana, kũmenyana nĩ tũkamenyana. Kĩrĩa ũtagakorwo kũu ndũgakorwo ũgĩtana mami, tondũ ithuothe tũgakorwo twĩ ciana cia Ngai. Na ihinda rĩa gũthondeka ũndũ ũcio nĩ rĩrĩ twĩ narĩo. Wakati wa kuutengeneza ushuhuda wako ni huu, na utengeneze ushuhuda ulio wa kweli. Ni utengeneze ushuhuda ulio wa kweli, sio ushuhuda wa uongo. Uthondeke ũira ũrĩa wĩ wa ma. Na wenda kũruta ta wa Paũlũ rĩ, wenda kũruta ta wa Paũlũ ũyũ andĩkĩte haha rĩ, akorwo ihinda rĩrĩ ũrĩa wĩ naguo nĩ mũũru, menya Ngai akũhete ihinda rĩa gwĩthondeka. Ujue ya kwamba Mungu amekupa nafasi ya kutubu na ya kutengeneza, ili mafundisho hayo ya imani uyaweke yale ambayo yametoka kwa Mungu. Sio kusema, mnajua wakati mwingine kule nyumbani tukiwa na watoto, mtoto anafanya jambo na unamuuliza nani amefanya hivi, anasema sio mimi, tinie na ni yeye. Na wakati mwingine vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotuona, ya kwamba kuna kitu kimepotea katika sehemu hii tulipo. Labda ng'ombe ameibiwa, kondoo ameibiwa, kuku ameibiwa, nyumba ya wenyewe imevunjwa. Tunaulizana na tuko hapa wote, ni nani ambaye amefanya hivi? Sote tunasema sio mimi. Na yule aliyefanya hivyo yuko hapa. Unajua, nilisema nilipoanza ya kwamba mtu mwingine anaweza kutoa ushuhuda ambao ni wa uongo. Na ushuhuda huo wa uongo, sasa nimesema ya kwamba hata nao una siku 40. Kuna wakati utakapojulikana. Kuna wakati utakapojulikana. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu tulio nao utengeneze ushuhuda wako. Ihinda rĩrĩ twĩ narĩo ũthondeke ũira waku, tondũ naguo mũthia no gũka, mũthia no gũka ũkĩte. Na sio lazima ugonjeke. Watu wengi wanakwenda haraka. Hata historia ya Nyawira vile imekwenda, inaonekana ni muda mfupi sana. Mzee mwingine tuliyemzika kule Kinamba siku ya Jumanne, ushuhuda wake wa ugonjwa wake ni kama alikaa mahali chini hivi, kifo kikaja na mwisho ukafika. Wengine wanachukua muda mrefu kabla ya siku hiyo kufika, maana ameugua kwa muda mrefu, ameugua kwa muda mrefu. Na mumenye ona kurwara tikuo guthie, kurwara tikuo guthie. Kũrĩ andũ mathiĩte ihinda rĩrĩ twĩ narĩo matarĩ arwaru, matararĩ na history ya kũrwara, magatiga o arwaru marĩ o itanda-inĩ makomete. Thondeka ũira waku, no ũthondeke tarĩ we ũrerutĩra, Ngai akĩiguaga. Utengeneza ushuhuda wako, ujitolee Mungu akiusikia, akiusikiza. Ngai akĩiguaga nĩ atĩa ũroiga. Hĩndĩ ĩyo ũcio nĩguo ũgũkorwo wĩ ũira ũrĩa wa ma, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkiuga niĩ mũcai njĩkĩte, thiaga, ndĩrarumanire, ndĩraiyire, ndĩratunyanire, tondũ ndũhota kũhenia Ngai. Wakĩmenya ũguo nĩguo hana rĩ, tondũ wĩ hau mwĩna Ngai rĩ, ndwĩre Ngai ndekera na werũhie ũira wakwa na ũtũme nduĩke mũndũ ũngĩ mwerũ. Na arĩ korwo twaruta ũira ta mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Na arĩ korwo twaruta ũira ta ũcio, mũndũ erutĩre atathiĩte, tũtikanakũrutĩre, ndikanarutĩrwo, no tũũrute andũ magĩtũiguaga ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ ekire. Rekei tũhoe. Tũgũkũgoca Ngai witũ na ithe witũ mwega, nĩ ũndũ nĩ ũtũririkanagia, nĩ ũtũrutaga na no ũtũkanagia. Rĩmwe watũcũthĩrĩria rĩrĩa tũkũruta mawĩra maitũ, wanatũkorerera tũkĩhenania, tũkĩruta ũira ũrĩa ũtarĩ ho, tondũ we nĩ ũtũĩ. Gĩtũhotithie Ngai witũ gũthondeka ũira ũcio, nĩgetha ũkorwo wĩ ũira mwĩtĩkĩrĩku, wĩtĩkĩrĩke gũkũ thĩ na wĩtĩkĩrĩke na kũu igũrũ kũrĩ we.
Nĩgetha kũu tuokire gũthondekerwo nĩ Mwathani witũ Jesu tũgatuĩka atũũri akuo, na tũkore arĩa mathiĩte mbere itũ makwĩhokete na makwendete, na ithuĩ nĩ tũgakũgoca na nĩ tũgakũnenehia. Ngoro citũ ũrikĩru wacio nĩ ũrawona, gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe wĩ hitho-inĩ. Gĩtũmenyithie ihinda nĩ rĩkinyu rĩa kũgarũrũka, nĩgetha tũtuĩke andũ angĩ erũ na tũrute ũira mwerũ. Nĩ ũndũ tũrahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen.
Katika ushirikiano mwema tangia tulipoanza ibada hii hata kufikia wakati huu. Turauga Ngai amũrathime na Ngai awakumbuke katika kila leo hii kwa kujitolea na kuja kushirikiana kwa pamoja na sisi. Tutauliza tu kwa unyenyekevu familia watokee, alafu mchungaji wetu wa Worldwide atatuongoza katika kipindi hicho. Tutajiunga elders or the pastors tuko nao. Familia ikishatokea tutawazingira, alafu tuongozwe na ndugu yetu mchungaji wetu ambao tuko pamoja naye. Alafu kisha baada ya maombi hatutarudi hapa, tutatembea twende tumalizie safari hii.
Watuheire muoyo na ũngĩthengia gathaa kamwe nĩma tũtingĩtinda. Nĩkĩo tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrĩkĩtie gũthengia gathaa kamwe komwe witũ. Na rĩu Jehova, bamĩrĩ ĩno ĩrũgamĩte haha nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ihutie na ikagurario. No Mwathani, maandĩko matwĩraga we nĩwe ũguraragia ngoro cia andũ na nowe ũcihonagia. Nĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndungata ici ingĩ atĩ Jehova, ngoro ici cigurarĩtio nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao nĩ ũgũcihonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ngoro ici ũrocinamũra, Jehova ũrocihe gĩkeno, we Ngai ũrocitirĩrĩra, nĩ tondũ Mwathani tigo we ũngĩcirora na we nowe ũngĩciĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyawĩra nĩ atigĩte ciana Mwathani, twacihoera kũgĩa na hinya, twacihoera Mwathani ũcihe ũmĩrĩru, ngoro ciao Mwathani ũreciĩkĩra hinya na meciria mao, nĩ tondũ Mwathani we no ũngĩhota kũnyitĩrĩra ciana icio na nĩguo cioneki ciao cituĩke cia gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Giria ciana icio maithori, tira ciana icio Jehova, cirore awa mũthingu, nĩ amu irorera rĩaku rĩtihana rĩa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyawĩra nĩ atigĩte brothers na sisters, Mwathani tira ngoro ciao, honia nguraro ciao, cihe hinya Mwathani, nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo matigĩtwo nĩ ũmwe matũrĩte nake. Jehova ũromomĩrĩria, ũromahe hinya, ũromatira, ũromainamũra, nĩ tondũ nĩwe Baba ũtiraga ngoro cia andũ aku. Tirĩrĩra ona mami wao Mwathani, mũhe hinya mahinda-inĩ maya Baba, ngoro yake Mwathani mĩhe hinya, ngoro yake Mwathani mĩohe, tondũ iria wohete Jehova citigĩaga nguraro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bamĩrĩ ĩno yothe Mwathani, arĩa othe metanĩtio nake ndamambararia na kũrĩ we mahinda-inĩ maya, manyitĩrĩre Mwathani, ngoro ciao ũrociũmĩrĩria, rĩũmĩrĩria rĩaku Mwathani nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũcamba, ũromahe ũcamba Mwathani. Ona tũkiuma haha gũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ Mwathani, twahoera ngoro cia andũ aku na meciria maku. Roho ũrĩa ũkaga Mwathani wa gũtũma andũ magwe na makerigwo, nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria Mwathani ngoro icio ciĩ hinya, twaria Mwathani ngoro icio ciĩ kũũmĩrĩria, nĩ tondũ Mwathani waciũmĩrĩria Jehova nĩ cigũkorwo ciĩna hinya. Mwathani, kumania na rĩu na wĩra ũrĩa ũtigarĩte, twetia hinya waku Baba. Bamĩrĩ ĩno Mwathani ndĩgecokie, ĩndĩ ũmĩhe hinya no mĩtire, nĩ tondũ Baba wĩkĩte ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire. Gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, ona ũndũ kumĩte na thutha. Tirĩrĩra bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen.
Asante, asante.
God is good all the time. Na rora ũcio ũngĩ mũriganĩtie. Wona kĩ?
Na ndũkanjĩre wona mũndũ. Umeona nini? Umeona mfano wa Mwenyezi Mungu, sio? Kwa hivyo tukae vizuri, tukae kama Mwenyezi Mungu vile nataka tukae. Haya, asanti kwa huu muda nimepewa. Ni muda wa kuwaelekeza vile baada ya hapa tutaendekea. Tukitoka hapa tutaenda straight, sababu pahali pa kulaza rafiki wetu, dada wetu ni pale nyuma. Kwa hivyo pande hii yote hatuna njia, tutarudi kwa gate. Kuna pahali pamefunguliwa, tuingilie hapo.
Na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminie mimi, japo atakufa, atakuwa anaishi. Kile aishie na kuniamini hatakufa kamwe hata milele. Tuseme amen. Sasa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, limbuko la waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na ufufuo wa wafu uliletwa na mtu. Maana kama katika Adamu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote wanahuishwa. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, asema Bwana. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai tena, sasa na hata milele. Kama vile ilivyompendeza Mwenyezi Mungu kuichukua roho ya huyu Alice dada yetu aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa matumaini thabiti pasipo shaka ya ufufuo wa uzima wa milele kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Asanteni. Elders wanaweza rudi nyuma na wachungaji, alafu kisha mama utatusaidia. Na watoto wake pia washike mchanga, alafu tushirikiane pamoja. Tushike mchanga alafu tushirikiane, tumwambie dada yetu, mama yetu, shosho wetu, kwa heri ya kuonana. Haya, tushirikiane kwa kurusha mchanga pamoja. Tukaribie alafu tupate kurusha mchanga pamoja. 1 2 3, turushe. Kwa heri. Asante familia, turudi nyuma. Turudi nyuma. Mama anaweza keti. Okay. Kuna wale extended family tuwapatie nafasi pia. Wapatie kwa heri kwa njia ya ishara ya kurusha mchanga. The extended family arĩa metanĩtio na family ĩno mũkaribie, alafu watupe ruhusa watoto.
Yesu Kristo kwa sababu ya wakati wote ambao tulikuomba uwe pamoja nasi katika tukio hili na katika tendo hili, umekuwa pamoja na kila mmoja wetu. Hatimaye tumefika tamati ya ibada hii, na tuwakuita wewe Mungu kapate kutembea katika familia hii, uwe pamoja nao, uwe miongoni pamoja nao nyakati zote, ilipo wanapowaza na kuwazua katika mawazo na katika mioyo yao, ewe Mungu kapate kuonekana. Na sisi ambao tulipata nafasi hii ya kujumuika pamoja na familia hii na katika sehemu hii kama ilivyokupendeza, njoo utembee pamoja nasi tunapomaliza shughuli mahali hapa na kuelekea manyumbani kwetu katika kila hali, kwa sababu tunakuaminia kila jambo twaweka mikononi mwako. Njoo uendelee kuwa pamoja nasi, utuongoze, na kila wakati wote tunapokuita wewe Mungu sikia maombezi yetu, kwa sababu haya twaomba kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amen. Wale tulianza pamoja vestry, turudi kule tutamatishe, na wale wengineo tumepewa mpangilio wa kujikusanya mahali pale, watu watii, ili tuondoke na nini? Baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeshukuru kila mmoja wetu. Bwana wa uzima atubariki. Tunapotoka hapa kwenda karibu ama mbali, baraka zake Mungu ziwe pamoja nasi. Thank you very much.
Hamjamboni nyote. Jina langu naitwa Charles Mugo Kivashio, na katika familia hii niko kwa my aunt Kefa na the late Nyawira ni my cousins na wale siblings wengine. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani, na ninashukuru familia kwa kunipatia hii nafasi ndio nirudishe shukurani on their behalf. Kwanza nataka kurudisha shukurani kwa Mungu ambaye ametupatia hiyo muda tumekaa na my cousin tangu azaliwe, akaendelea na maisha yake, akasoma, akampatia familia na watoto wale ako nao mpaka akafika siku yake ya mwisho ile ambaye tumekuja hapa kusherehekea. Kwa hivyo twasema ni asanti kwa Mungu, sababu hatuwezi sahau kuna wengine wanaenda wakiwa siku mbili, kuna wengine wanaenda wakiwa wanazaliwa, lakini kazini yetu alikuwa amempatia muda wa kuishi na hata kupata familia yake, na kwa hivyo maisha yake itaendelea sababu watoto wameachwa. Kwa hivyo turudisha shukurani mingi kwa Mungu, twasema ni asanti kwa hiyo siku zote ametupea kukaa pamoja na wakazi. Ya pili, nataka kurudisha shukurani kwa kanisa ambaye wamesimama nasi tangu maneno haya itokee, maombi ambayo ilikuwa hapa nyumbani, ushirikiano wote ambaye tulikuwa na hitaji kama familia, hawajatuacha hata kwa sehemu moja. Walikuwa wakutufariji wakati roho zetu zinasikia zimedidimia, na kwa hivyo tuko na shukurani kubwa, na hasa kwa mchungaji wa parokia hii ambaye amekuwa akiongoza hiyo maneno yote. Tunarudisha shukurani pia kwa mchungaji wa siku ya leo ambaye ametuongoza kwa neno, Reverend Muchai, ambaye hata wakati alialikwa kwa hii familia aje apeane neno kama ile ametupea, hata kwao kukiwa ni mbali huko na nini, alisikia lazima aje ashirikiane na hii familia. Na ninajua kwa ukweli sio mara yake ya kwanza kuwa na familia hii, tumekutana mara mingi wakati alikuwa minister katika kikao hiki, na kwa kweli tunajua kuna pahali katika roho yako ambaye umetuweka kama familia. Kwa hivyo tuna shukurani Tunasema Mungu akubariki na akutendee mema. Hatuwezi sahau makanisa mengine ambaye ni jirani, ambaye hawakuangalia na waseme hiyo ni jumuiya ya PCEA na kwa hivyo hawa ndio wako na maneno. Kanisa zote ambaye ni za hapa Thigio walikuwa wanashirikiana nasi hapa nyumbani, na mambo yote ambayo tulikuwa natenda ya mambo ya kinyumbani, ya kupikia wageni, kuomba pamoja, walikuwa nasi. Na kwa hivyo tunarudisha shukurani zetu kwa hawa makanisa yote na twasema Mungu awabariki. Hatuwezi sahau na wale wafanyikazi wa hospitali ambaye walishughulika na my cousin wakati alikuwa hospitali. Kulikuwa na Pope Benedict pale Nyahururu, hali alikuwa amelazwa. Kuna wafanyikazi wa Nyahururu Referral Hospital. Kuna hata pahali alimalizia safari yake huko Kenyatta. Tunarudisha shukurani kwa kazi mzuri walikuwa wanafanya, sababu mambo ya kuishi ni ya Mungu wetu. Hata kama tunafanya yale yote ambayo Mungu atatuwezesha kufanya, siku ikifika ya mtu kuondoka lazima aondoke. Kwa hivyo we appreciate the kind of work you did to our sister while she was struggling with her illness. Tunarudisha shukurani pia kwa members wa familia, the extended family na family ya sister cousin wetu ambaye wamesimama naye wakati wa ugonjwa na hata wakati huu wa kuorganize mambo ambaye imetuleta hapa siku ya leo. Tunashukuru kila mmoja wao pahali alikuwa, sababu kazi yao tumeiona, na tunasema Mungu awatendee mema na wabariki. Ushirikiano huyo wa kifamilia ni mzuri wakati kuna shida na hata wakati kuna mambo ya kifamilia ambayo tunatakikana tushikane pamoja. Hatuwezi sahau kuna guests ambaye wamekuja siku ya leo, na hata mbele ya kuja wakati wa leo walikuwa na shughuli katika ile pahali wako kujaribu kutusaidia katika hii mambo ambaye tuko naye. Kuna wale kutoka Thika. We want to appreciate you for the good work you have been doing. Tunashukuru kwa kazi yoyote ambayo mmefanya, kwa matoleo yenu, kwa upendo wenu. Hayo mambo yote tumeyaona, na tunasema hiyo familia ya Thika, Mungu awabariki na awatendee mema. Kunao wale pia ambaye wanafanya na kazini yangu Kefa huko kwa Amref, wamekuja wameshirikiana naye, na hata siku ya leo wamesema lazima wawe nasi siku ya leo, na tunashukuru kwa kuwa mambo hayo yote mmeshika kama ni ya mmoja wenu na mkaitenda kulingana na vile Mungu amemwezesha, na tunasema Mungu awabariki na awatendee mema. Kuna the KDF family pia, hata hawa tuwarudishia shukurani. Ni miaka mingi tangu kazi na atoke kwa KDF, lakini ni kuona ushirikiano ule alikuwa nao nanyi haukuishia hapo, na kwa hivyo tuwarudisha shukurani hata siku ya leo mmekuja na hata mmetoa usaidizi wenu katika mambo ambaye tuko naye kwa siku ya leo. Tunarudisha shukurani pia kwa wale ambaye wanafanya kazi na Bwana Kefa huko Wilson Airport huko kwa Amref. Tunarudisha shukurani sababu hata hawa wamekuja kushirikiana nasi na tumeona ukarimu wenu kwa mambo yote, na tunasema pia Mungu awatendee mema. Tunaye MCA wa hapa pia. Tuna ushirikiano mwema ambaye tumekuwa naye tangu wakati ule kazini wetu aliaga.
Mambo mengi tumesaidiana naye, na hata siku ya leo ako pamoja nasi. Twashukuru na twasema Mungu pia akubariki na akutendee mema. Hatuwezi sahau pia gavana wetu ambaye tumesikia alikuwa kikao hiki, na pia tumesikia hata kwa siku ya leo alikuwa awe nasi, isipokuwa ni mambo ya kikazi ambayo imemfuga, na tunaomba pia arudishiwe shukurani ya familia hii na wale ambaye wako kikao hiki ambaye wanamwakilisha. Tunarudisha shukurani pia kwa county secretary ambaye amekuwa ako nasi siku ya leo. Tunajua kazi yao ni mingi, amepata nafasi ya kuwa nasi. Tunasema Mungu awatendee mema na atawabariki. Kuna kamati ambaye zimekuwa zikifanya hii kazi kutoka sehemu sehemu. Kuna ile kamati ilikuwa Nairobi, ikiongozwa na Chairman Muriuki na Albert Karanu. Albert Karanu pamoja na wale wengine walikuwa kwa hiyo kamati. Twashukuru kwa ile kazi mzuri mmetufanyia, ikafanya siku ya leo iwe siku ambaye inaonekana kweli imetayarishwa. Kwa hivyo Mungu awabariki na awatendee mema. Pia hapa nyumbani kulikuwa na kamati ya Thigio ambayo ilikuwa nakaa katika kikao hiki kila siku ikijaribu kuona hati mambo yote ambayo imepangwa imekamilika kama vile tunaiona siku ya leo. Hata hawa tuwarudisha shukurani, tuwasema Mungu awatendee mema na awabariki kwa mambo yote. Na mtakako kuwa na mambo kama haya, hata nyinyi mpate wa kumshikilia. Kuna prayer groups ambaye zimekuwa zikija hapa kwa nyumba, wanaomba na mama, wanaomba na watoto, wote wameshirikiana kwa maombi ndio hii mambo iwe ipunguke, isiwe mzigo kubwa kwa familia. Warudisha shukurani kwenu. Tunarudishia administration pia, sababu wamelinda usalama wa kikao hiki. Hakuna mambo tumesikia tangu tuanze mambo hapa, na tunarudisha shukurani kwa chief wetu, kwa assistant chief na wale wengine wanahusikana na mambo ya usalama. Tunarudisha shukurani. Siku ya leo kunao pia wale ambaye watatupatia malisho. Kwa hivyo tunaulizwa tusiondoke. Kuna watu wametayarisha malisho ya siku ya leo. Nataka kuwarudishia shukurani hata kabla ya kutupatia, sababu najua yale wametayarisha ni mzuri. Niseme pia narudisha shukurani kwa kazi yenu. Unajua ni kazi mzuri, na ninasema Mungu awabariki na awatendee mema. Kunao vijana wetu, vijana ambayo wanatufanyia kazi ya muhimu sana kututengenezea pahali ambaye tutaweka maekasi. Wamefanya kazi mzuri ya kujitolea, sababu si kazi ya kulipwa na yeyote, na wakaifanya ikawa imekamilika. Yetu siku ya leo ilikuwa kuja tu na kuchukua jeneza na kuipeleka pale, sababu nyumba imetayarishwa. Kwa hivyo tuwarudishia shukurani na tunasema Mungu awabariki. Kwa yeyote ambaye sikutaja katika hiyo orodha ambaye nilikuwa naye ya kurudisha shukurani, mtu hakusikia pahali ametajwa, familia imefurahi na kuja kwenu, tunarudisha shukurani. Tunasema asanti kwa muda ambaye mmechukua ya kuja kuwa nasi. Mtu asikie we appreciate you so greatly. Na Mungu awatendee mema, hata wakati wa kurudi amsaidie kwa njia zenu za kurudi. Asanti, asanti sana. Thank you so much.